Balozi Kitaa, paza sauti yako, usisahau kusubscribe bana.
Ni aje mzee wangu? Ni good eh? Yeah man, tisha sana bana. Si vipi? Ah, good sana, one love mameni. Bana, nyuma kamera ni mtu mzima Mbachi Wiz, Mbachi Boy TZ. Leo tumempa shavu kwa namna hiyo hapo. Na mimi naitwa FMC au Balozi Kitaa. Na leo nimekutana na wanangu ambao wana trend na wanafanya poa sana kunako e-game. Yeah man, bana tufanye kusanuka nao kwa staili hii hapa. Bana mambo vipi mzee wangu?
Hapo hapo ni ajari good lana.
Uko good eh? Yeah man, wanakuita nani mzee?
Man Fure ni msanii na pia ni producer.
Man Fure. Yeah bana. Bana Man Fure, mimi nakumbuka kabisa back in the time, back in the days, umekuwa producer ambaye umeinspire vijana wengi sana. Hem, niambie mzee wangu, mpaka sasa hivi mziki umeweza kukufanyia nini?
Mziki ndo unasongesha maisha yangu ya kila siku, silali njaa.
Yeah man.
Yeah.
Bana, kuna tofauti gani kati ya kulala njaa na kulala kitandani?
Hakuna tofauti. Kilala unalala kitandani, ujala na umelala njaa. Unalala umeshiba fresh.
Yeah man. Tisha sana. Hebu niambie wasanii wa Arusha wanafeli sana.
Hapana, wasanii wa Arusha hatufeli. Yaani kwa kuzungumzia wasanii wa Arusha na maproducer pia wa Arusha tuna vipaji.
Yeah man.
Lakini changamoto inakuja kwenye umoja. Tupigane wawili wote tuwe kitu kimoja.
Kimoja.
Shida inakuwa iko hapo. Kwa sababu sasa hivi mimi ni producer na wewe ni producer.
Ndio.
Mimi naweza nikatengeneza kazi yangu. Unajua nobody was born perfect kaka, sawa?
Yeah man, yeah man.
Naweza nikatengeneza kazi nikakuletea wewe ni producer. Ile kazi una mapungufu ambao unajua kabisa, umesikiliza, unajua kabisa hapa kuna kitu hapa hakijakaa sawa. Alafu wewe hauniambii kwamba mwanangu bwana ngoma kali, lakini unajua umeona?
Ukiondoka ndo tunasema.
Ya, unasema ngoma gani, ngoma yenyewe mbovu. Kwa hiyo kitu kama hiyo haiwezi nijenga wala haiwezi nipigisha hatua yoyote.
Yeah man. Inakuwa ni unafiki.
Yeah man.
Yatisha sana bana.
Mawaki hao, mawaki. Tuna fire.
Yatisha sana bana, mtu mzima Man Fure ana hasira na ana uchungu sana kwa watu ambao
Na hasira laana. Mimi ni mwana revolution wa hatari. Haki ya Mungu tena.
Yeah, na mtu ambaye anafanya kitu kama hicho anakuwa kama snitch.
Aise kwanza wa mawaki, yani kwanza mimi nikiwadekereaga yani nawapimiaga arifu, alafu waingiage kwenye 18.
Yeah man.
Yeah man.
Da, inauma sana mzee wangu. Bana, hii ni Balozi Kitaa 92.1 TBC Arusha. Tunazidi kuwasha moto, baki hapo hapo, tunazidi kukupa mambo mazuri kabisa. Yeah, bana mkuu, hebu tu bless sasa. Tunajua wewe ni mpishi na ni mtu ambaye anatupikia, lakini unajua na ni fundi. Hebu tuonyeshe baba.
Uda, jana tumeshiba na leo tuna njaa.
Yeah. Yeah.
Usikate tamaa, anepanga Maulana.
Yeah man.
1 na 2 zimekataa kukaa, nyanyuka usichoke wala usikate tamaa. Komaa kakamaa, sala dua muombe Maulana, yeye ndo anayejua mwanzo wa safari na mwisho wa safari.
Oh.
Na kana tafakari aya maisha gani, ubinadamu kazi lakini sina CV, geto na antena lakini sina TV, macho na fikicha unagawanya nazidisha.
Yeah man, tisha sana. Maana baada ya kusanuka na mtu mzima Man Fure inakuwa ni mwendelezo wa kitu ambacho kinaitwa A Town for everybody, A Town for hub. Lazima tupae juu na tuwe juu kama mlima Kilimanjaro. Bana tisha sana. Nasanuka na mwana mwingine hapa. Bana mambo vipi mzee?
Oji oji babake.
Uko poa eh?
Mzuka mwingi.
USB hizo.
Yeah, University of Boston.
Yeah man. Bana wana wanakuwa wakikupata kitaani kwamba eti we jamaa unahusishwa na USB la kubania nyimbo. Hebu eleweshe wana.
Yeah, kwa sababu mi ni multipurpose, yani ni same kama ni chombo kwamba naingiliana na mambo mengi. Napita kwenye poti za kompyuta, sababu fadeki PC.
Yeah man.
Yeah man, kama
Ya tisha sana. Bana USB uliingia kwenye mfarakano na yule King Kaka. Hem, niambie mzee wangu, ni mziki tu au kuna behind the scenes?
yeah, ni kwenye revolution za game hii hapa, si unaelewa tuwataki mawaki. Yeah man. Yeah.
Yeah man, tisha sana. Bana kama vile director unazingua mzee wangu. Hebu fanya kitu kizuri ambacho kinaeleweka. Yeah man, kaa kwa kutulia tuzidi kufanya mambo yetu. Huyo ni mtu mzima Mbachi Boy. Bana, stand na usimame kwa sababu tunakuja na vitu vizuri. Acha kunizingua. Yeah man. Bana mwanangu, hebu tupige story ya kitu kimoja hivi. We ni mmoja wa wasanii ambao wameleta revolution kwenye mziki wa A-Town City. Unadhani mziki wa A-Town ni vitu gani ambao tumekosa?
Kwanza tumekosa sapoti. Na kuna mambo shazi tu ya industry ambayo inajenga mziki uende mbele, bado hatunavyo yani.
Yeah man.
Yeah.
Ya, lakini mbona unafanya mziki mzuri na unasikika mbali? Ni kwa nini?
Yeah, na inaongeza jitihada za ziada yani.
Kama zipi sasa tumwagie mchele?
Ndio kama hivyo kusupport ngoma iende mbele. Yeah man, na kufanya quality mziki. Yeah.
Kwa hiyo wewe unaweza kusupport, wewe ngoma zako zinaweza kutoka zinafanya poa, lakini unasema watu wanakosa support. Wewe mbona unapata? Kwa nini?
Ni najipigania binafsi kama mimi, lakini kuna watu ambao wanashindwa kwenda mbele kutokana na support ni ndogo. Sasa sisi tunaenda mbele mbele yao yani. Yeah.
Yaani wanasema kwamba wewe unafuata support lakini wenyewe wanasubiri ziwafuate.
Yeah man.
Tisha sana. E bana, husika na Rasta. Rasta, hebu sogelea kamera pa mwanangu asema mambo vipi mzee?
Babu kubwa man.
Hapa tumekukuta kwako.
Ndio man.
E bana, culture kama hii hapa hivi inakuwa ni shilingi ngapi?
Kama hiyo hapo kwa bei ya Mwafrika nauza 20,000.
20,000.
Yeah.
Lakini kidola dola
Kidola dola kama hiyo inakuwa ni dola 20.
dola 20. Kwa tukipiga hesabu inakuwa ni kama 40,000.
Yeah man. Yeah, kitu kama hicho.
Yatisha sana. E bana, wanasema mpaka uwe Rasta man kuna vitu ambavyo inakuwa unatakiwa uwe mgumu, si ndio? Ni kama vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvizingatie?
Ya vitu vya kuzingatia ni kuwa na nidhamu, yeah, kuwa na respect, kuwa na amani, kuwa na love ambayo iko ndani. Yes, ya, ukiviweza hivyo basi utaweza kuishi maisha ya kirasta.
Yeah, man.
Yeah, kwa sababu Rastaman wakati unaanza Rastaman lazima pia utengwe na ndugu, lakini baadaye wanapoona kwamba nini unafanya wenyewe wanakuja wana appreciate Rasta.
Yeah, man. E bana, producer Man Fury alishawahi kutuambia kwamba Rasta man sio mpaka uwe na rasta. Unaweza ukawa kipara lakini rasta kweli?
Ni kweli kabisa, bali hii ni kama vile ni utambulisho, lakini Rastaman ni hati, ni moyo.
Yeah, man.
Yes, yeah.
Tisha sana. E bana, zidi kubaki hapo popote na kuletea mambo mazuri na mambo ambayo yanafanya poa kabisa. Vijana wako wana nini ambacho wanataka wewe ukijue? E bana, nahusika na mtu mzima 96. E bana, 96 unanipa wakati mgumu sana mzee wangu kwa sababu kuna 69.
Ya, unajua 96 ni kifupisho yani. Yaani kipindi hicho bwana, mimi nilivyokuwa naitwaga 96 John, ilikuwaga ni kwamba machali zangu kama kina Dogo Tundu, mimi nilikuwa naitwaga 1996 Jones. Sasa mchizi akawa ananiita wewe 96 96, wanaiacha ile 1996 Jones.
Yeah, man.
Umeona eh? Ikawa kifupi sasa 96 96 96 ndio ikawa 96, ikaacha ile 19 na Jones. Kwa hiyo mimi na 69 hatu relate kabisa. Yule ni 69 Takeshi, mimi 1996 Jones.
Okay.
Yes.
Na maana basi tunakuwa kama Rapture anavyosemaga wanangu wa 99.
Yeah.
Tisha sana. Hebu fanya kutubless mwanangu afu tupige story mbili tatu.
Yeah, flow kama hizi kuzipata ni ngumu. Nipo na mkushi tunaleta isumu. Niga wanakacha wanauliza mimi ni nani na 6 ninavyo flow kama mtindo gani mimi na freestyle za rani, yeah. It's cash money way back wananipata napo freestyle mamene. Freestyle all that again shit nigga.
Yeah man, tisha sana. E bana, hiyo style ulioitumia mimi nahisi Afrika hamna.
Unajua vitu kama hivi vinatokea hapa hapa, kama ni kitu ambacho nimekifanya ni freestyle. Always mimi na rekodiga hata freestyle, brother mkubwa mwenyewe anaelewa. Sisi tunafanyaga freestyle, song freestyle, everything freestyle.
Freestyle. Yaani mtindo huru.
Yeah man. Kwa sababu tulikuwa tuna represent Mangwea, Godzilla. Sasa mimi naona kama ndo kitu changu kimebaki kwa wale majamaa, yani wale majamaa wameniachia vitu vyao yani. Yani madini yangu freestyle man. Yeah.
Yeah man, tisha sana. E bana, mimi nakumbuka kabisa kwamba mlipotoa ngoma ya Shak na Kudagi mliweza kuhusika vema kabisa baada ya kupostiwa na mtu mzima Alkaline kutoka pande za Jamaica, na hii kitu iliwapa shavu kubwa sana mpaka watu wengine wakasema edit edit, lakini tukijaribu kumfollow mtu mzima kule tunaona kweli followers milioni 15. Kwa hiyo inakuwa ni hatari sana. Hem, niambie ni vigezo gani ambavyo mlivitumia kwenye ngoma?
Unajua kutokana na nini? Yani kutokana na kitu kizuri tu, afu nilishakwambia unajua ngoma kama Sheikh Nakudage labda USB hajasema vizuri. USB kuandika hiyo ngoma. Hatukuandika yani wote.
Mwanangu, hivi ukuandika?
Ilikuwa freestyle man.
Yani freestyle.
Ilikuwa ni freestyle.
Hebu simama kwa hapa mzee wangu. Kweli kabisa ilikuwa freestyle.
Yeah, yes, unaelewa ma feelings yani ma
Feeling.
Yeah man.
feelings.
Yeah, mbona sasa hukuniambia mzee wangu?
Yeah, nishakuchana bora bro.
Ila nikajikuta sielewi eh?
Ushajana.
Yeah.
Yeah man.
Yeah, tisha sana. Hem, niambie umuhimu wa freestyle kwa mwanamuziki wa hip hop ni upi?
Unajua umuhimu wa freestyle lazima, kwa sababu kwanza hiyo imesimamia kwenye nguzo za freestyle. Nguzo ya hip hop ya freestyle ipo ndani. Yani unajua evidence ya kwanza kwanza ni kama sasa hivi ulivyoniambia chana hapa.
Yeah.
Sio paka nifikirie nianze kutoa labda verse yangu kichwani, unaweza ukatoa tu kitu cha hapo hapo kama hicho nilichokifanya.
Unasonga nayo.
Ndo umuhimu wa freestyle.
Yeah.
Bana, tisha sana. Shek na Kudagi ni ngoma ambayo nakumbuka hata kwenye media yetu 92.1 TBC Arusha imeweza kuingia kwenye kitu ambacho kinaitwa Kali za Wana, na tunatumaini Jumatatu ijayo itaingia kwenye top 10. Hem, niambie mzee wangu, na baadhi ya mashabiki wameshawahi kusema kwamba mtapata tabu sana kutengeneza ngoma ambayo itaifunika Shek na Kudagi. E bana Man Fure, mtuambie mzee wangu, unadhani kwa nini kuna baadhi ya wasanii wanatoa ngoma alafu hata yani mpaka siku anafariki unakuta kuna hit song ambayo haiwezi kuikava?
Mi kwa jinsi ninavyoona uandishi.
Ndio.
Real music is not on the radio.
Yeah, man.
Ziko kazi nyingi sana street kwa machali ambao wajui. Lakini hao machali ni zaidi ya kina 50 Cent, ni zaidi ya kina P Diddy, ni zaidi hata wasanii wakubwa ambao wanajulikana hapa Tanzania man.
Ndio. B.I.G.
Yeah.
Tisha sana. Na ili tukuonyeshe hiki kitu ni kweli, bana MC njoo tuonyeshe mambo. Yeah.
Most peace, most peace.
Yeah, man.
Yo, sinyoshe kidole niteme nisake nile. Kwani tangu kule kinalane cho kidole ni kuteme we usepe.
Yeah.
Kwani wene sope wame nefo nekope kibaka wene kukwepe. Maisha bila kujali kuna nyingi ajali. Mwenyewe ni cool tajiri ni kibakuli. Maisha yana kiburi mwisho wa yote kaburi. Yeah man.
Yeah, man. E bana, Most Peace maana yake ni nini mzee wangu?
Most Peace ni jina langu yani mimi naitwa Moses Steven.
Yeah, man.
Nikalikata tu Most ikawa Most Peace na mimi.
Yeah, man, inakuwa ni wagwan wagwan, au sio bana?
Yeah, wagwan.
E bana mkuu, mimi najua kwa sasa hivi ukienda kipande cha Jamaica inakuwa ni sharuti kubwa sana.
Yes, ya, ni babu kubwa sana.
Au sio? Kuna watu wazima bana, mimi Alkaline huwa namuelewa sana kati ya marasta, ila tukienda Jamaica kule kuna watu kama kina Morgan Heritage. Mbona Morgan Heritage hawana rasta kama zako?
Ya, ila rasta ni kama vitu tulivyoongea kwamba rasta ni muonekano, rasta man ni hati. Kwa hiyo ni muonekano mwingine anaweza kaika labda rasta nene nyembamba, lakini no matter what, but rasta inside, rasta man heart.
Yeah, man. Kwenye moyo tisha sana.
Yes.
Kwa hiyo nataka kuniambia hamna tofauti kati ya rasta na dread?
Rasta man ndio naweza nikakwambia rasta man. Rasta man ni yule rasta ambaye anaishi kwenye ile livity. Dreadlocks ni kama vile actor ni fashion, unaweza ukakutana mtu ameweka leo, kesho amenyoa. Lakini kama hii rasta yangu unavyoiona hii ina miaka 10.
Yeah, man. E bana, unataka kuniambia kwamba huwa wanasema kwamba eti ukikamatwa na polisi pelekwa kituoni unanyolewa rasta.
Yes sir.
Kweli?
Ni kweli inategemea na umekamatwa kwa sababu gani. Yeah man, lakini sisi tunajulikana na tuko na vitambulisho vya kirasta. Ndio maana nikakwambia kwamba ukipelekwa pale wenyewe unaweza kukuuliza rasta man, unauliza maswali. Kama endapo utajielezea vizuri wanaweza kujua huyu ni mkushi really. Ukijisuasua unaonekana huyu ni dreadlocks, wanakukati down. Rasta.
Ya, tisha sana. E bana, wanakuambia kwamba promo ni kitu ambacho kinakufanya ili uweze kusikika mahali fulani au uweze kutapakaa kila mahali. Lakini tukirudi kwenye ukweli ni kwamba Man Fure ni mmoja wa maproducer ambao wamefanya kazi nyingi sana na wasanii wa Kenya, na sasa hivi wameamua kuirudishia game ndani ya A-Town City ndani ya Tanzania. E bana, mniambie mbona hukuwa wazi sana kwamba umefanya kazi na mastaa wengi?
Hilo ni sikuwa official sana kusema hivyo, but tumefanya kazi na wasanii wengi ambao wana trend sasa hivi na mabro wakubwa ambao pia wameshapata mafanikio kulingana na muziki wao.
Yeah. Ndio.
Yeah.
E bana, unadhani kwamba labda ukiwa unasema se mimi nimefanya kazi na mtu fulani fulani kama wanavyofanya kina Stukizi, labda inakuwa ni drama?
Mimi naona ni drama tu. Unajua usipende kujiproud.
Yeah, man.
Fanya kitu alafu wale waseme amefanya.
Au sio?
Yeah man.
Yeah man, hiyo inakuwa ni real kwamba wanakuambia hivi, don't talk much, your success will talk. Uongo?
Ndio hiyo mambo.
Kitu kama hiyo hapa.
Ndio hiyo mambo halisi.
Yeah man, tisha sana. E bana Ras, tuzungumzie kitu kimoja. Naona kuna kitu kama hii hapa. Hii hapa. E bana, cameraman inabidi umulike vizuri. E bana, inaitwaje mzee wangu?
Hiyo ni chupa man. Hiyo chupa tumeiremba tunaiuza, unaweza kutumia kuweka maua ama ikawa decoration, unaweza kuweka juu ya meza kama hivi au kuwekea maua nini kaa ni mojawapo ya urembo.
Yeah, man. Na chupa kama hii inakuwa ni shilingi ngapi?
Chupa kama inauza 10,000 yani ya Kitanzania. Yes,
Ya wale wanangu wanaopenda kung'aa kwenye mavideo nini, mambo yanakaa poa eh?
ya babu kubwa man.
Yeah, man. Na hii hapa?
Hiyo ni mask, hiyo tunauza 20,000. Hiyo ni mti huo tumeuchonga kwa kutumia mikono na tukaja tukapaka rangi. Na maana vitu vyote unavyoviona hapa hakuna mashine mkuu.
Acha bana.
Hapa ni kitu ya mkono. This is money made.
96M sanuka na kitu moja pale kama ile ya nani ya Afrika ile.
Rastafari.
Hey, kuna hiyo hapo.
Yeah. Kuna vitu vingi tu mani hapa, kuna viatu nini. Yes, haya.
Kuna hii hapa.
Yeah.
Na hii hapa, huyu ni mama wa Kiafrika huyu.
Yeah, huyu ni mama wa Kiafrika ni kwa sababu za hii ina present hapo zamani kulikuwa kuna nguo wala nini. Yes, haya. Rastafari.
Ya tisha sana. Na hii maski mtu ni anavaa usoni.
Ah, hii mask hapana, hii ni kama vile decoration. Hii unaweka tu kwenye ukuta kwenye nyumba kama hivi unaweka hapa.
Inakuwa kiculture culture zaidi eh.
Yes,
Ya tisha sana.
yeah. Na tofauti na hati kama pia tunachana pia mistari kidogo. Labda hujanisikia mkuu.
Yeah, hebu tuonyeshe mzee wangu.
Yes, haya. Ah, wakusha tuna tabu, wakushi ni wastaarabu, tunakula mavichwa na sio makushabu. Ukituuliza swali chapo tunakupa jawabu.
Yeah.
Yeah.
Hii ni hip hop na sio taarabu. Kama ni mapenzi yalianza toka enzi za mababu. Oda.
Boda.
Yeah man.
Yeah.
Yeah man.
Rasta.
Bwana, hebu tugusie raga kidogo mzee wangu.
Yeah, raga kidogo, yes, yeah. Raga kama vile ya kibongo ama ya yeah, raga dance, yeah.
Yoyote ile mradi uwe raga. Yeah man.
Yeah, yes, yeah. Long time ago, long time ago kulikuwa kuna mabisho. Long time ago tulikuwa mahadiko.
Yeah.
Long time ago, a long time ago, long time ago namkumbuka Bibi Koko. Long time ago tunakula kwenye roshoro. Long time ago tunanyonga kwenye gozo. Long time ago.
Huh?
Yes, yeah.
Yeah man, yeah. E bana, 96 umekuwa ukifanana sana na Machali wa Tundu, ni wadogo zako?
Yani naweza nikasema wale, yani sijui nisemeje bana, wale ni wadogo zangu kwa sababu tumeishi miaka na miaka, yani kuanzia tukiwa machali wadogo, wakiwa wadogo zangu, yani wadogo sana kwa Fido, yani kipindi hicho, yani Votoloko Junior nini, kwa sababu tunaendaga tunapiga vikombe laana, yani si unajua eh? Ndo tukajulianaga huko kipindi hicho cha ni Watundu Squad, haijajaga machali Watundu laana kipindi hicho. Yeah, exactly tu ni hivyo yani.
Au sio bana?
Yeah.
Yeah, tisha sana. E bana USB, mi najua bana kwa sasa hivi wewe ni msanii ambaye umeweza kujimiliki wewe mwenyewe. Unadhani kuna umuhimu wa kuwa na management? Hebu sogea kwa hapa mzee.
Yeah, of course management inakuwa ni fresh kwa sababu yeah, management ni issue baba, yani si unaelewa?
Alafu angalia kamera. Angalia kamera.
Yeah, management ni muhimu, si unaelewa, kusupport kazi, kwa hiyo management unahitaji sana. Yeah, man.
Ya tisha sana. Hem, niambie sasa mzee wangu, kupitia Man Furee unawezaje kunufaika naye?
Kwanza tunafanya kazi mingi pale, kwa hiyo hiyo moja ni manufaa yenyewe makubwa sana. Yeah, man.
Ya tisha sana ise. E bana wanangu, kuna labda la nyongeza mzee wangu ili tufanye kukamilisha kamilisha.
Na jiongeza, nawapenda sana na wakubali.
Wanakupataje mitandao ya kijamii na manamba ya simu nini?
Kwa namba unanipata kwa 0785 11 89 00. Unaweza ukanipigia live au ukanitext au messenger au WhatsApp, na pia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanipata USB kwenye mdundo.com au Mkito, SoundCloud, Audiomack, USB MC. Yeah.
E bana, mfanya kurudia namba zako mzee wangu.
Namba ni 0785 11 89 00.
Tisha sana mwana. E bana, nahusika na mtu mzima 96, afu mambo yanakaa poa kabisa. Bwanangu wa 996. Ya tisha sana. E bana, wanakupataje mzee?
Yeah, unaweza ukanipata IG ambao ndo Instagram 96 John. Ukirudi Facebook unanipata kwa hiyo hiyo 96 John. Namba zangu ni kama 0752 36 11 07. Nazirudia tena 0752 36 11 07. 96 John, all again shit. Shimego money never stop.
Yeah man. Yeah, tisha sana. Bana MC umejificha sana mzee wangu.
Yeah man, most peace man.
Yeah man, most peace.
Unanipata kwa 0746 65 17 63. Yeah man.
Yeah, tisha sana. Bana producer wetu Man Furee, mimi najua kabisa kuna watu ambao natamani kufanya nao kazi na vijana ambao yani wabagui. Hem, niambie wanakupataje?
07 68 26 24 74, tuma kwa namba hiyo.
Au sio bana? Hebu rudia.
07 68 26 24 74.
Ya tisha sana mwanangu. Bana mimi namalizia na mtu mzima Rastafari yani. Bana Rasie.
Yes, I.
Yeah man. Hem, niambie kwa nini Imekuwa ikihusishwa kwamba rasta lazima si unajua maelekezo. Hii kitu imekaaje?
Yeah. Hiyo kitu ni kawaida, ni kweli. Yes, yeah man. Hii kitu ni kweli kaka, ni kweli tunatumia hiyo kitu.
Sasa kwenye kupita pita kwangu nasikia kwamba Rwanda wameruhusu kwamba ile kitu inatakiwa iuzwe kwa manufaa ya nchi, ila ukikuta unatumia kama starehe unaenda jela. Hii kitu imekaaje?
Hii kitu mani ni babu kwa sisi tunaomba hata sisi kwa hata Tanzania ije ihalalishe, kutokana hii ni kitu ya jaa, ni jaa creation.
Yeah, man.
Yeah man, kwamba hii ni tofauti na sigara, kwa sababu sigara inaharibu mapafu, lakini kitu haiharibu hiyo mavitu.
Au sio bana?
Yes, haya.
Yeah, man, najua kuna watu ambao wanatamani kuja kukuungisha kazi hii hapa, japo namba zenu karibia zote na kwa kila aliyosanuka na mimi zinaonekana hapo chini tunaziona bana, lakini najua sasa wanatamani kusikia live kwamba wanakupataje.
Yeah, wananipata hapa kwa namba 0759 9753 01. Yes, haya.
Rudia tena.
0759 9753 01.
Bana, sharoti kubwa sana.
Yeah, babu.
Yeah man, bana nimeweza kusanuka na wanangu kibao, wanangu wa 90 2020 huku kitaa fulani cha Ilboru au Sanawari ya juu. Sanawari ya juu eh? Ilboru. Ilboru bana, au sio? Cha msingi ni kubaki hapo hapo. We subscribe channel afu mambo yanazidi kuwa moto kabisa. Sisi hatupoi. Yeah man, naitwa Balozi wa Kitaa, fanya kubaki hapo hapo. Yeah, shout kubwa sana.
Saluti.